Hello, mambo vipi? Karibu Rick Media. As you know, this is Entertainment Chamber. Na kupitia e-trending tunakupa zile story zote zilizo trend kwa upande wa burudani ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko hapa kukusogezea zile story ambazo zimetrend. Lakini unafahamu kwamba Konde Boy mwaka 2020 hataki kumalizia akiwa TZ na ana jambo lake kabla ya mwaka hujaisha au mwanzoni mwa mwaka ujao. Unajua ni jambo gani? Endelea kustick around, lakini kumbuka kwamba Tecno Mobiles Tanzania wao ndo wananipa shavu la kutosha kukusogezea story zote hizi, lakini pia asante nyingi ziende kwa Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics. Wao wanasimamia mpango mzima wa wewe kupata habari ambazo zina trend kwa upande wa burudani. Karibu tusikilizane kwa umakini kabisa. Sawa, kama nilivyokuambia kwamba huenda Konde Boy yeye anataka kumaliza mwaka wake kitofauti na hataki kumalizia nchini Tanzania. As you know, Konde Boy sasa hivi yuko nchini Ghana na tayari ishaonekana na baadhi ya wasanii wengine wakiwa na record na vitu kama hivyo. Sasa hii imetafsiriwa moja kwa moja kwamba huenda Harmonize anataka kufanya kolabo kubwa ya kufungia mwaka au kolabo kubwa ya kufungulia mwaka. Tulimwona yuko na Burna Boy, tukaona hiyo ni kawaida kwa sababu Burna Boy na Harmonize wana ukaribu ambao huwezi ukasema kwamba ni kitu cha ajabu. No, wana ukaribu na tayari walishafanya kazi na zikafanya vizuri. Tukaja kumuona Burna Boy yuko na issue nyingine na Harmonize ameendelea na issue zake nyingine. Lakini wakati wa kuendelea na issue zake alionekana akiwa studio na Mr Eazi, na jana tulisema na tulizungumzia hilo kwamba huenda chochote kinaweza kikatokea kati ya Harmonize pamoja na Mr Eazi. Ni huyu huyu Harmonize ambaye jana pia tulipiga story kwamba mheshimiwa mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete yeye aliitaja ngoma yake ya Jeshi kama ndo ngoma bora kutoka kwa Harmonize, lakini huwa inajirudia rudia kichwani akiwa anaoga huko. Ni ngoma fulani ambayo inasikilizika na ina nafasi yake kwenye playlist ya mheshimiwa. Unaona? Kwa Harmonize nahisi tutamzungumzia sana mpaka mwaka uishe au mpaka mwaka tuanze mwingine tutazungumzia, kwa sababu kilichopo sasa hivi ni kwamba Harmonize ameonekana akiwa kwenye moja kati ya kumbi ya starehe nchini Ghana akiwa na Starboy himself, namzungumzia WIZKID. Though sio mazingira ya kusema wanafanya kazi au ni nini ambacho kilikuwa kinafanyika, maana Starboy alionekana na vibes zake, ana party, lakini Harmonize yuko hapa pembeni na nini, ana smile na vitu kama hivyo. Kumwona WIZKID yuko karibu na Harmonize, hii inaweza ikawa kwa mtu mwingine ikawa kawaida, lakini kwa mtu kama WIZKID ni mtu mkubwa ambaye tayari ana connection zake duniani na wasanii wakubwa. Kwa hivyo Harmonize ana nafasi kubwa ya kufaidika na ukaribu wake na WIZKID. Harmonize ni msanii ambaye tayari sasa hivi ashaanza kujitafuta kimataifa. Ashafanya kazi na watu wa kimataifa. Unajua watu wa nje ya Tanzania ni watu wa kimataifa tayari. Alishafanikiwa kufanya kazi na Eddy Kenzo, alishafanikiwa kufanya kazi na Burna Boy, lakini pia kuna wasanii wengine kama wakina Yemi Alade na wengine wengine wengi tu. Tunaona ukaribu wa Harmonize na wasanii wa Nigeria unazidi kuwa mkubwa. Kwa hivyo chochote kinaweza kikatokea kati ya WIZKID na Harmonize. Unajua WIZKID tayari ana mipaka yake kama nilivyokuambia mara ya kwanza. WIZKID ni huyo ambaye jina lake limeapia kwenye tuzo za Grammy ambazo zinatarajiwa kufanyika mwaka ujao 2021, na kuapia kwake ni kwenye ngoma aliyoshirikishwa na Beyonce. Means kuna baadhi ya wasanii ambao wanamwangalia WIZKID kama ni msanii wa kutazamwa, lakini sio tu kutajwa kwenye tuzo za Grammy. Tayari aishafanya kolabo nyingi na wasanii wa Marekani, wakina Nicki Minaj, wakina Beyonce, wakina Drake, na ni wasanii ambao wako kwenye A-list ya wasanii wakubwa duniani. Kwa hivyo kama ikitokea Zari kwa Harmonize kufanya kazi na WIZKID, basi inaweza ikampa title tofauti Harmonize, lakini pia itamfungulia mipaka yake ambayo imefunguka sasa hivi, inaweza ikawa mara mbili ya iliyopo sasa hivi, ikafunguka zaidi na akaendelea kufanya kazi na wasanii wakubwa zaidi na zaidi. Tunaona yuko Ghana ambako Davido pia yupo, Burna Boy yupo, wakina Stonebwoy, wakina Sarkodie ambao Ghana ni nchi yao. Tayari Harmonize alishafanya kazi na Sarkodie.
Unaweza ukaona Sarkodie akampa connection na wasanii wa Ghana na vitu vingine kama hivyo. Either inaweza ikawa sio wasanii, ikawa producers, bado inaendelea kumtengenezea nafasi ya tofauti kwenye muziki wake. Kwa hiyo kuonekana kuwa karibu na WIZKID, hata kama imeonekana wana bang tu, ukaribu wao ni kitu cha muhimu sana kwenye muziki wa Harmonize, kwa sababu inaweza isiwe leo kufanya kolabo na WIZKID ikawa ametengeneza mazingira ya kwamba hapo baadaye wakaja kufanya kolabo. Though watu wanaojua wanajua kwamba kilichokuwa kinatokea kati ya Burna Boy na Davido, sehemu ya tukio Harmonize pia alikuwepo, lakini pia WIZKID alikuwepo. Kwa hiyo kama Davido, Burna Boy na WIZKID walikuwa sehemu hiyo, means kuna mastaa wengine wa nchini Ghana walikuwepo eneo lile, kuna producers, kuna wasanii. Kwa hivyo Harmonize anaweza akawa ametengeneza connection nyingine kutoka Ghana, lakini pia tunaona wasanii wengi ni wa Nigeria ambao walikuwepo Ghana. Though sijajua mwisho wa mwaka Ghana kuna kuwaga na nini mpaka wasanii wa Nigeria waende huko wana spend time na vitu kaa hizo, lakini ninachokiona ni fursa kwa Harmonize na muziki wake, na hii inaenda kuwa kubwa kwenye muziki wa Bongo pia, kwa sababu kama tumempeleka pale Harmonize na anajulikana anatoka Bongo, means muziki wetu unaweza ukaanza kufuatiliwa, tukatoka kwenye amapiano tukaileta labda kama mwenyewe Harmonize anavyosema singeli ndio kitu kinachotutambulisha, anaweza akafanya ngoma nyingine ya singeli alafu ikawa international singeli, kila kitu kikakaa sawa. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, tukapokea kolabo kutoka kwa Harmonize na Mr Eazi, tukapokea kolabo kutoka kwa Harmonize na Burna Boy, ikawa ni nyingine tena, au ikawa ni Burna Boy, I mean, au ikawa ni Burna Boy, WIZKID na Harmonize pamoja, au Harmonize na WIZKID peke yake, au tusipokee kabisa, lakini tayari akawa ametengeneza connection nyingine ambayo inaweza ikampa kazi siku za mbele. Mpaka sasa hivi hatujui Harmonize anafanya nini Ghana, lakini tunachokiona ni anakuwepo kwenye kumbi za starehe, lakini pia baadaye tunaona yupo anaingiza sauti. Sasa hatujajua moja kwa moja ni nini kimempeleka, ni issue zake za muziki, biashara, au tu kwenda kuspend time, kwa sababu ni mwisho wa mwaka sasa hivi, kila mtu anaumaliza kivyake vyake mwaka. Vipi mwaka wa Harmonize unakuja kwa kolabo au unakuja kwa yeye kumalizia nchi nyingine tu ku have fun na vitu kaa hizo? Lakini chochote kinaweza kikatokea, either ni muziki mpya au ni connection nyingine, au tukawasajili hata vijana wengine wa Ghana wadogo wadogo. Lakini ndio hivyo, tayari Harmonize ana vijana wake ambao tayari sasa hivi waishaanza kufanya kazi zao na tunaona zinafanya vizuri, japo mara ya mwisho wamesema watatoa karata tatu. Wamesema watatoa karata tatu na mpaka sasa hivi hatujazipokea, lakini tunaendelea kusubiri kwa sababu kila kitu kiko under control. So huyo ni Harmonize ambaye sasa hivi unaweza ukasema anakuja kwa kasi na mambo ya kimataifa, kukutana na wasanii ambao wako kwenye A-list Africa, na wewe ndo kwanza unaifukuzia hiyo nafasi, ni kitu kikubwa. Nafikiri wasanii wengi wanaomba wapate nafasi hiyo, lakini tayari Harmonize anayo, na anytime from now on tunaweza tukapokea kitu chochote kizuri kutoka kwake. So mapambano bado yanaendelea, muziki bado uko pale na yanaendelea kupambana kwa ajili ya muziki wake. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Kama unavyojua, cha kufanya wewe ni kutufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini pia YouTube usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kama Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
Hapa eh?
Yeah, hiyo haina ubishi kabisa. Kama ulikuwa ufahamu, Harmonize yuko Ghana sasa hivi, na moja kati ya video ambayo aliposti ameonekana yuko na Mr Eazi kutoka Nigeria, naye pia yuko Ghana, lakini pia ameonekana na watu wengi wengi, ila ile ya Mr Eazi nimeona Mr Eazi kama anasikiliza kitu kwenye simu. It's like kuna ngoma ambayo inataka ifanyike, maana baadaye nikaona kuna mtu ana mix mix mambo pale na kuna sauti inasikika, so anything can happen from now on.
Oh yeah.
Na mwaka tunaenda kuumaliza, tunaweza tukauanza vizuri au tukaumaliza vizuri kutoka kwa Harmonize. Hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Serafina Jerry, nilikuwa na Ami Rado. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.